Leo mnajua, mnasema rais wa shirikisho amelalamika kwa wale watu ambao wanashutumu bodi ya ligi kuambia wajiuzuru. Hamtakiwi kusema watu wamesema, semeni Yanga wamesema. Kwani mkiwataja Yanga ni dhambi? Kusema Yanga wamewaambia bodi ya ligi wajiuzuru ni dhambi? Mbona mnataka kuwatia Simba katika hili kundi? Semeni kwamba Mheshimiwa Rais Karia amewajibu wale ambao waliokuwa wanamwambia kamati yake ya bodi ya ligi ujiuzuru. Wamesema Yanga. Kwani mkisema mnapata dhambi? Ikafika mahala wana Yanga wakajisahau, wakaamini wao wana uwezo mkubwa katika nchi kufanya chochote ambacho wanastahili kufanyaje? Kufanya na wasiguswe. Na ndio maana leo mabuansa ya Yanga wanajikusanya 10, eti wanakaa getini wanakwenda kuzuia taasisi kama Simba. Yanga, Simba mpite hapa. She, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Anasema dunia itakuwa na mwisho. Haya mambo ya kujiona Yanga ndio mwenye nchi yake, mwisho ushafanyaje? Ushafika. Leo lazima uungane na Mheshimiwa Rais Karia kwa kazi kubwa anafanyaje? Anafanya. Jana nilikuwa namsikiliza maelezo yake. Kuna jambo mheshimiwa alizungumza lilinigusa. Nikataka kujadili sana, lakini kwa sababu sipewi nafasi ya kujadili na mheshimu sana Mheshimiwa Karia. Anasema kuna muda alifika mara mpaka watu wana riziki kuhusu Yanga. Wewe unajua hilo? Riziki maana yake ni unajua? So riziki ya kula, kuna riziki na kuliziki. Na hii Yanga sio mara ya kwanza. Hii Yanga walifanya mwaka 2002, 2003. Nendeni mkamtafute Mwina Sefu Kaduguda, anajua historia ya Yanga walichokifanya kwenye nchi hii. Aliriziki maisha Kaduguda. Na ndani yake Mungu atakupa maskini zaidi kuliko ni mwingine. Ndani yake atakupa mtoto mwenye akili kuliko ni mwingine. Lakini kubali ndani yake atakupa mtoto chizi. Sasa ukiwa baba ukipita jalalani mtoto wako akati anakula pale, Mungu amempa katika ile ambayo yeye aliamua kumpa. Mtu akikuuliza yule nani, sema yule mwanangu. Ekutanga tanga mpongote we. Kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo kutanga tanga. Jumatatu ya flash. Mipango imekaa sawa sawa. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.